Mazishi ya mshambuliaji wa Liverpool Diogo Jota yamefanyika leo katika mji wake wa kuzaliwa wa Gondomar nchini Ureno, ambapo mamia ya waombolezaji wakiwemo familia na marafiki wa karibu walikusanyika kumuaga pamoja na kaka yake André Silva waliofariki katika ajali mbaya ya gari siku ya Alhamisi ya Julai 3 mwaka 2025. Mke wa Jota, Rute Cardoso, mwenye umri wa miaka 28, alionekana akitokwa na machozi huku akitembea taratibu nyuma ya jeneza la mumewe akiwa amevaa mavazi meupe na kushikilia waridi la rangi ya cream. Jota ameacha watoto watatu, wavulana wawili na binti mmoja. Baadhi ya waombolezaji walionekana kusaidiwa na wenzao kutokana na mshtuko mkubwa na majonzi makubwa yaliyowakumba. Majeneza Diogo Jota na kaka yake André Silva yalipelekwa kwa huzuni kubwa hadi ndani ya kanisa lililoko Gondomar. Ni watu wa familia na marafiki wa karibu pekee walioruhusiwa kuingia ndani ya kanisa hilo, lakini misa ya mazishi ilipeperushwa moja kwa moja kupitia spika kwa maelfu ya waombolezaji waliokuwa wamejipanga nje kuonyesha heshima zao za mwisho. Wachezaji wa sasa na wa zamani wa Liverpool walihudhuria ibada hiyo asubuhi ya leo Jumamosi Julai 5, wakiungana na nyota wengine wa soka kutoka Ureno. Nahodha wa Liverpool Virgil van Dijk alionekana akiwa amebeba shada la maua lililopangwa kwa umbo la jezi ya Jota yenye namba 20, huku Andy Robertson akiwa ameshikilia jezi nyekundu yenye namba 30 ya André Silva. Katika ishara ya upendo na heshima ya kipekee, klabu ya Liverpool imeripotiwa kuwa italipa kiasi kilichobakia kwenye mkataba wa Jota kwa familia yake. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Ureno alikuwa na miaka miwili iliyosalia katika mkataba wake uliosainiwa mwaka 2022. Hata hivyo, Cristiano Ronaldo, mmoja wa nyota wakubwa wa soka duniani, hakuhudhuria mazishi hayo, jambo linalozua maswali kutoka kwa mashabiki waliotarajia kumuona akiwa miongoni mwa waombolezaji wakuu. Kwa sasa taifa la Ureno linaomboleza kuondokewa na moja ya vipaji vyake vya kipekee, kijana aliyekuwa na ndoto, heshima, kasi na mapenzi ya dhati kwa familia na taifa lake. RIP DJ Diogo Jota. Mimi ni Ibrahim Rajab.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.